Kiongozi wa dini ya Kiislamu Dr. Ali Sulle aliyejipatia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii hasa kwa jinsi ambavyo anavyofundisha mafundisho yake, amesema ameamua kutumia mfungo wa Ramadhan pamoja na mfungo wa Kwaresma kwa Wakristu kutoa dua pamoja na maombi maalum kwa jamii kupitia mahubiri ya mihadhara yanayoifanya katika sehemu mbalimbali ili jamii iweze kuondokana na dhambi na kumrejea Mwenyezi Mungu. Pamoja na hayo, Dr. Sulle ameweza kuzungumzia jinsi ambavyo ameweza kupata umaarufu hasa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akifundisha jamii.
Kwa majina anaitwa Alhaji Dr. Sulle, ni muhadhiri wa dini ya Kiislamu na ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation. Pia ni mkurugenzi mkuu wa kliniki za Sulle Natural Medicine Company Tanzania Limited. Shughuli zangu binafsi ni kazi ya dini na huduma za matibabu na dua katika maisha yangu ya kila siku na hudumu shughuli hizo. Ama kwa upande wa dini, kazi yangu kubwa ni kutoa nasaha, kuelimisha jamii juu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kuepukana na maasi na kuamrisha watu kutenda mema. Kwa mfano, katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani ambako kinakwenda sambamba na mfungo wa Kwaresma, waumini wa dini ya Kiislamu na Kikristo duniani kote wakiwa katika ibada za saum zinazolenga kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimekuwa nikitoa huduma za mafundisho ya dini na kuielimisha jamii juu ya kumrejea Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, ibada ya saumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhalladhina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tatakun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, enyi mlioamini mmefaridhishiwa kufunga ibada ya saum. Enyi mlioamini mmefaridhishiwa kufunga ibada ya saum. Lengo la saumu ni kumwandaa muumini katika kumcha Mwenyezi Mungu kwa kujilazimisha kuyaacha ya halali hali ya kuwa tu ana hofu ya makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni darsa tunayopewa katika kipindi cha Ramadhani ili tuende tukaitumie katika miezi ya kawaida kwa lengo la kujifunza namna gani unaweza kuacha kumwasi Mwenyezi Mungu kwa kuogopa tu adhabu zake na kuacha tu makatazo yake. Ndio lengo la msingi la ibada ya saumu. Lakini kipindi cha saumu ni kipindi cha kutufundisha sisi ambao Mwenyezi Mungu ameturuzuku riziki za wasa tukaweza kupata chakula cha muda wote pasina kupatwa na njaa, ili wale ambao wanakula chakula na kukisaza waonje ladha ya njaa ili kuweza kuwakumbuka maskini ambao mara nyingi wamekuwa wakiishi katika maisha ya njaa muda wote na wanahitaji msaada. Kwa hiyo tajiri ambaye ana maisha mazuri na anaweza kujipatia riziki wakati wowote aweze kupata somo vipi anapojiwa na mtu maskini aone uzito na ugumu wa njaa inavyoshindwa kuhimili au mwili unavyoshindwa kuhimili njaa, na hivyo kwenda kutoa msaada kwa yule ambaye ana mahitaji ya chakula. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo makuu ya ibada ya saumu. Kwenye swala la elimu ya tiba, mimi kwanza na uzoefu wa tiba kwa zaidi ya miaka 30 sasa, katika umri wangu wa miaka 55 nilionao ama 54 na kidogo. Elimu yangu kubwa au sehemu yangu kubwa katika maisha yangu nimekuwa nikidili sana na swala la matibabu na dua. Kwa upande wangu mimi na aina tatu za matibabu. Ya kwanza ni dua, maombi. Mimi nashiriki sana kwenye maombi na ndio maana pengine tuko hapa katika jiji la Arusha tunaendesha shughuli za maombi, na Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA mkoa wa Arusha wametupa uwanja wa msikiti. Hii ni dhamana kubwa waliotoa kwangu kwa sababu nafanya vitu vya uhakika. Kwa hiyo tunafanya dua pale, tunafanya maombi pale, na watu wengi wamekuwa wakifanikiwa, wenye matatizo ya maradhi, wenye biashara zilizokwama, wenye kazi, wana qualification nzuri za kufanya kazi lakini hawapati kazi. Tunapofanya nao dua, mwisho wa siku wanafanikiwa kupata wanayo Kusudia. Lakini pia tumekuwa tukitoa huduma ya matibabu kwa kutumia dawa za mimea asilia, kwa sababu mimi ni mjumbe wa baraza la utafiti na tiba barani Afrika nikitokea katika nchi ya Tanzania ambayo makao makuu yake yako Misri. Mimi ni mjumbe katika baraza hilo. Kwa hiyo nimekuwa nikishiriki katika tafiti za watafiti mbalimbali barani Afrika wanaofanya tafiti za magonjwa na mimea tiba katika kutibu matatizo yanayoathiri wanadamu. Kwa hiyo nimejikuta pia na prodakti za dawa ambazo pengine unaweza kwenda kwa mtu mwingine katika watu wa tiba asili usikutane na product hizo. Ziko nyingi, lakini mfano na product inaitwa Multicure ambayo haina mtabibu yoyote katika nchi yetu wala Afrika Mashariki isipokuwa peke yangu au South Africa au Uingereza na Marekani ndio anazalisha product hiyo. Lakini sio hilo tu, nimekuwa pia nikitoa huduma ya ushauri nasaha kwa watu waliokata tamaa kwenye magonjwa au waliokata tamaa katika maisha. Unajua yako makundi ya watu walikuwa na maisha mazuri au alikuwa na afya njema akapata kuporomoka afya yake, au alikuwa na maisha mazuri akaporomoka kiuchumi, akakata tamaa, akaona bora kufa kuliko kuishi. Sisi au mimi wajibu wangu ni kutoa nasaha kwa watu hao. Umaarufu wangu kwenye mitandao ya kijamii nadhani umetokana na jumbe ama meseji ambazo nimekuwa nikizifikisha katika jamii, ambazo jamii nadhani ndiyo bidhaa wanahitaji kuzipata kutoka kwa viongozi wa dini. Nadhani hilo ndio limetengeneza umaarufu, kwa sababu nimekuwa nikitoa meseji za aina tofauti. Mimi ni mtaalamu wa sayansi ndani ya Qur'ani, ni mwanahistoria wa dini mbalimbali duniani. Haya yote yananifanya kuwa na weza kutengeneza meseji ambazo jamii inazihitaji na kujifunza kutokana na meseji ninazozifikisha. Meseji ambazo jamii imekuwa ikifurahishwa nazo ama jumbe ambazo jamii imekuwa ikizisikiliza mara kwa mara ziko nyingi, kwa sababu katika maisha yangu ya kawaida nimefanya kazi nyingi, nimezungumza vitu vingi, lakini nadhani meseji tatu ndio naweza kuziona zimegusa sana jamii. Meseji ya kwanza ni ile ambayo nilikuwa nikizungumza na waumini wa Kiislamu ambao wana tabia ya kujificha na maovu yao kupitia ibada ya swala, yani watu ambao wanafanya ibada ya swala lakini sehemu ya maisha yao imegubikwa na maasi. Yani mtu anaamini kwamba yeye kwa kuswali hali ya kuwa anazini, anaswali hali ya kuwa mbadhirifu, anaswali hali ya kuwa ni fisadi, kwa swala hiyo anaweza kwenda peponi. Nikajaribu kuwaeleza watu kwamba Mtume kang'oka meno kwa ajili ya dini, wanataka kwenda peponi kwa kuswali swali, swala yako ina vilaka vilaka vingi ambavyo Mwenyezi Mungu haridhishwi navyo. Hiyo ni moja kati ya message ambazo jamii imejifunza sana kwangu na wanapenda kuisikiliza, japo watu pia wameitafsiri kwa namna tofauti kadiri mtu anavyofikiria. Wajibu wa viongozi wa dini mkubwa ni kutoa elimu, kwa sababu kanuni na kazi ya kiongozi wa dini ni kutengeneza doria katika nafsi za wanadamu, kutengeneza au kupandikiza imani katika nafsi za wanadamu, kujenga hofu ya Mungu ambayo katika Uislamu hii ndiyo nguzo ya kwanza ya Uislamu. Uislamu una nguzo tano. Ya kwanza ni shahada, ya pili ni swala, ya tatu ni saumu, ya nne ni hija, na ya tano ni zaka. Hizi ndio nguzo tano za Uislamu. Kwa hiyo hii nguzo ya kwanza, yani shahada, kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, hii ndiyo kazi kubwa ya viongozi wa dini katika kuielimisha jamii juu ya kuepukana na maasi. Kweli sasa hivi dunia imekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili.